إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، فقد أخرج الإمام البخاري رحمه الله في صحيحه من حديث صحابي الجليل أبي عبد الله جابر بن عبد الله الأنصاري رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كل معروف صدقة. Amepokea al-Imam al-Bukhari katika sahihi yake hadithi ya sahaba Jabir ibn Abdullah, anasema Jabir, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, kullu ma'rufin sadaqa, kila wema ni sadaqa. Falianna al-ma'rufa wa kadha al-ihsana sadaqatun fahuwa ibadatun jalilatun, kwa kuwa wema na kufanya ihsan ni sadaka, basi inaonyesha kufanya wema ni ibada tukufu. Walidhalik faqad amarana Allahu bih wa hathana ilayhi wa ahabbahu wa ahabba ahla al-ma'rufi wal ihsan. Kutokana hilo basi ikawa Allah tabaraka wa taala hakika ametuamrisha kufanya wema na akatuhimiza tufanye wema na akaupenda wema unaofanywa kwa ajili yake na akawapenda wenye kufanya mema na ihsan. Faqad qala Allah tabaraka wa taala fi kitabihi al-karim, amesema Allah jalla wa ala katika kitabu chake kitukufu, wa anfiqu fi sabilillah wala tulqu biaydikum ila tahluka wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin. Wa anfiqu fi sabilillah, na toeni katika njia ya Allah, toeni katika njia ya Allah. Madha nunfiq? Fahudhifa al-ma'mul fadalla ala al-umum, ay anfiqu kulla ma yuhtaju ilayhi fi sabilillah min al-amwal wal abdan wal ra'y wa ghairi dhalik. Kwa maana toeni kila linalohitajika kutolewa katika njia ya Allah, katika dini ya Allah tabaraka wa taala, kila linalohitajika, sawa sawa ni mali au ni kiwiliwili, jitoe mwenyewe, au ni ushauri na rai yako katika dini, rai na ushauri vitakavyopeleka dini ya Allah mbele, fanya hivyo, ni katika wema. Kila kheri inayohitajika katika dini usibaki nyuma kuitekeleza. Na kheri kubwa ni wewe kutoa katika jihad, katika kupambana na maadui wa dini ya Allah tabaraka wa taala, Waljihadu jihadan, na jihadi ya kupambana zipo za sampuli mbili: jihadu as-saifi was-sinan, jihadi ya silaha. Wa hadha la yaqumu illa idha tawaffarat ash-shurut wa intafat al-mawani' wa afta ilayhi ulama'u hadhihi al-umma ar-rabbaniyun, fabada dhalika fala tatakasal. Na jihadi hii ya silaha haisimami isipokuwa baada ya kutimia masharti na kuondoka vizuizi na wafutu katika hilo wanawachuoni wakubwa wa umma huu waliosimama katika manhaji ya haki, wakafutu baada ya kuangalia masalih na mafasid, wakafutu hivyo na kuwahimiza Waislamu katika hilo. Baada ya hapo usibaki nyuma, toa kila ulichoonacho katika jihadi hiyo. Na jihadi ya pili ni jihadi al-ilmi wal-burhan, jihadi ya elimu na kubainisha hoja kwa maadui wa dini hii tukufu ya Kiislamu. Jihadi ya elimu, na hii ndiyo jihadi kubwa zaidi kuliko iliyotangulia. Qala Allah fi surati al-Furqan amiran linabiyihi sallallahu alaihi wasallam, Allah amesema akimwamrisha mtume wake sallallahu alaihi wasallam, wala tuti'il kafirin wajahidhum bih jihadan kabira. Wala tuti'il kafirin, wala usiwatii makafiri wakakuzuia kupeleka dini ya Allah mbele na kuibainisha. La, bainisha dini, wasikuzuie wala usiwatii katika rai zao. Wajahiduhum bihi, napigana nao kwa hiyo jihadan kabira, jihadi iliyokuwa kubwa, pigana nao kwa hiyo. Kwa kitu gani? Kwa kitu gani mtume anaamrishwa apigane na makufari pale Makka? Qala al-mufassir Ibn Kathir Ismail bin Umar fi hadhihi al-aya wajahiduhum bih, qala ay bil-Quran, qalahu Ibn Abbas radiyallahu anhuma. Anasema Allah, wajahiduhum bih, pambana nao hao bil Qur'ani, kwa kutumia Qur'ani. Amesema maneno hayo Abdullah bin Abbas, habru hadhihi al-umma. Amesema maneno hayo Abdullah bin Abbas kama anavyonukuu Ibn Kathir. Pigana nao kwa kutumia Qur'ani, kwa maana isome Qur'ani ambayo ndio ilmu ya kisheria. Pambana nao, wasimamishie hoja kwa kutumia Qur'ani na Sunna. Makufar, washirikina, ahlul bid'a, watu wa bid'a, mahisbi, wote wapige kwa silaha ya Qur'an. Tena jihadan kabira, jihadi iliyokuwa kubwa, kwa sababu ni kubwa, kwa kuwa ile ya kwanza haisimami mpaka hii ya pili isimame kwanza. Jihadi inayotangalizwa ni hii ya ilmu, kwa sababu jihadi ya silaha kama huna elimu sahihi inakuwa ni fujo, haitwi jihadi. Kwa kuwasikiliza mashekhe wa mitandao ambao hawajulikani wamesoma wapi, ukahemka nao, jihadi ya kimihemko, ima kwa ajili ya maslahi yao binafsi au kwa ajili ya ujinga, ukafanya fujo, inakuwa ni fujo hiyo, kwa sababu hauna elimu ya hilo ambalo unalipambania. Kwa kuwa elimu ni jambo kubwa ambalo mtu apambane nalo kwanza kabla ya kila kitu. Lakini watu wengi wanakuwa wanafeli katika jihadi hii kubwa ya ilmu, ya kupambana kuisoma dini ya Allah na kuijua sheria ya Allah au kuchangia katika dini, ambayo ni jihadi kubwa. Watu wengi wamefeli. Ndio maana tunasikitika kuona baadhi ya marakizi za salafiyin, baadhi ya markazi ya ahli sunna wal jamaa zinadorora kwa ajili ya walimu na wale wanafunzi kukosa mahitaji muhimu kutoka kwa Waislamu masalafi, ikawafanya wakawa wanadorora katika kufundisha, wadhamini hawapatikani. Nani mdhamini wa jihadi hii, jihadi ya ilmu wal burhan? Nani mdhamini? Usigeuke nyuma kumtafuta mdhamini, ni mimi na wewe. Jifikirie wewe kwanza, wewe umedhamini jambo gani? Umetoa kiasi gani katika jihadi hii ya ilmu wal burhan? Umesaidia kwa kiwango gani? Wa anfiqu fi sabilillah, na toeni katika njia ya Allah. Ndiyo hii hasa katika zama zetu hizi za fitan, ambapo kuna fitna kila mahali, fitan shubuhat wa fitan shahawat. Shubuha na mambo ya shahawati yamekithiri, lakini wasomaji wa elimu hiyo wanarudishwa nyuma katika jihadi hiyo, ima kutosaidiwa, hasa walimu. Unakuta wana maslahi mengi, wamekaa wanajitolea muda wao Kufundisha watoto wa Kiislamu kwa ajili ya kutoa mchango katika jihadi hii ya ilmu wal burhan. Wanapambana, wana majukumu kama ambavyo sisi tuna majukumu yetu, wana familia kama ambavyo sisi tuna familia, wanauguliwa na wanaugua kama ambavyo sisi tunaugua na kuuguliwa, na wana mipango na tamani mambo muhimu ya maendeleo ya kuwaongezea kipato katika familia zao kama ambavyo sisi tunataka hivyo, lakini tumewaachia jambo lao. Ila wanapokwama sasa na kuamua kutoka kujitafutia ziada ya mahitaji ya kukimu maisha yao, tunaanza kuwasema. Utasikia baadhi yetu tunazungumza maneno kwa kusema, amekosa subira, hana uvumilivu, anatafuta ugali, yani ameacha dini kwa kutafuta tonge, tonge limemtoa katika dini, hafundishi. Anafundisha baadhi ya vipindi, lakini anaambiwa hafundishi. Anashindwa kuwa kama masahaba. Abu Huraira alikuwa anaanguka kwa njaa bwana, lakini amesahau kwamba enzi za Abu Huraira walikuwa kina nani enzi zile? Je, wewe ulikuwepo wa tabia hizo? Walikuwa kina Abu Bakar, Umar, Uthman wa ghairuhum min as-sahaba. Sasa tukitaka wale walimu na wanafunzi wawe na subira, wawe kama masahaba, ni lazima wewe kabla hujaongea ujiangalie, je, mimi ni kama Abu Bakar wa Umar wa Uthman ambao walikuwa wanatoa kwenye dini? Mtume sallallahu alaihi wasallam anamuuliza Abu Bakar, umebakiza nini nyumbani kwako? Anasema abqaitu Allah wa rasula, mimi nimembakiza Allah na mtume wake, yote amevitoa kwenye dini ya Allah. Wewe uko hivyo, mambo yako yanakwenda, asubuhi unaamka kwenye shughuli, wala huiangalii dini ya Allah, wala huwashiki mkono wale ambao wanahangaika kuipeleka dini ya Allah mbele, bali unakaa unaanza kuwasema. Wewe ukitaka wawe kama maswahaba, anza wewe kwanza, usibaki wewe katika zama hizi ambazo tunazijua za dhulma wa fitan wa shuh wal bukhl na ubakhili wa kiasi cha juu, alafu wale wengine wao katika enzi za masahaba, warudishe katika enzi za masahaba. Uadilifu uko wapi? Wa anfiqu fi sabilillah, toweni katika njia ya Allah. Wala tulku biaidikum ila tahluka, wala msiziingize nafsi zenu kwenye maangamivu. Ni mambo mawili, ima utoe kupeleka dini ya Allah mbele, au uingie kwenye maangamivu. La thalitha lahuma, hakuna jambo la tatu. Chagua unapopataka. Elimu yako, mali zako, akili yako, nguvu zako, afya uliyokuwa nayo ina faida gani kama hutoi katika hii dini kupeleka dini ya Allah mbele? Yani dini inakufa na wewe unabaki una nguvu, una afya, una mali na unaweza kuchangia kwenye dini. Jihadi hii, jihadi kubwa, hasa vina faida gani hivyo vitu? Utaingia katika maangamivu. Allah akasema wa ahsinu, fanyeni wema. Wema mkubwa ni kutoa katika njia ya Allah. Wa ahsinu, fanyeni wema. Inna Allaha yuhibbul muhsinin, hakika Allah anawapenda wenye kufanya mema. Fallahu yuhibbul muhsinin, Allah anawapenda wenye kufanya mema. Wayaqbalu al-ihsana wal ma'rufa min al-ibad, na anakubali wema na ihsan kutoka kwa waja. Wala yudhi'u ajrahum, wala haupotezi thawabu za wema wanaofanya. Qala Allah, inna Allaha la yudhi'u ajra al-muhsinin, hakika ya Allah hapotezi ujira, thawabu, malipo ya wale wenye kufanya mema. Bal yudha'ifuhu lahum wa yahfadhuhu lahum liyantafi'u bihi yawma yaqumu an-nasu lirabbil alamin, bali Allah anawahifadhia ujira wao wa wema, anawaongezea thawabu maradufu ili wanufaike na ujira huo siku watakaposimama watu wote mbele ya Allah, Mola mlezi, muumba walimwengu wote. Hilo tulifahamu, kwa sababu watu wengi wanazembea katika hili. Angalia Allah tabaraka wa taala anavyosema kwa surati Nisa, inna Allaha la yadhlimu mithqala dharra, hakika Allah mtukufu la yadhlimu mithqala dharra, hadhulumu hata kwa kiwango cha chembe ndogo sana. Allah hadhulumu. Wa in taku hasana, ikiwa ni jema umefanya, yudhaifha, Allah analizidisha maradufu. Wa yu'ti min ladunhu ajran adhima, na analipa kutoka kwake kwa wema uliofanya ujira mkubwa sana. Fa alaina ibadallah, ni juu yetu tuweze kukubali wema tunaofanyiwa na waja wa Allah tabaraka wa taala, na tuwalipe kwa wema wanaotufanyia, kama ambavyo Allah anakubali wema Na analipa thawabu wale watu wema ambao wanafanya yale matendo mema hapa duniani. Na sisi tuwe hivyo hivyo. Hakadha amarana nabiyuna al-Mustafa sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Hivi ndivyo ambavyo mtume wetu ametuamrisha tuwe hivyo. Faqad akhraja al-Imam Abu Daud fi sunani. Al-Imam Abu Daud ametaja hadithi katika sunani yake, hadithi ya Abdullah bin Umar radiyallahu ta'ala anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man sana'a ilaykum ma'rufan fakafi'uhu fa in lam tajidu ma tukafi'unahu fad'u lahu hatta taraw annakum qad kafatumuhu. Sikiliza maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, alafu ujitazame hali yako. Man, yeyote yule, awe ni wa kike au wa kiume, awe tajiri awe maskini, man sanaa ilaikum ma'rufa, atakaye kukufanyieni wema, atakaye kufanyieni wema, ma'rufan, nakira fi siyaki sharti man fataumu, wema wowote ule, wema mkubwa, wema mdogo, atakaye kufanyieni wema wa aina yoyote, Mtume anatuamrisha fakafiuhu, ulipeni ule wema, msiuache hivi hivi. Fakafiuhu, ulipeni wema mliofanyiwa. Wewe umefanyiwa mema mangapi? Je, umelipa kiasi gani? Usibaki wewe ni mpokeaji tu, unakubali kupokea lakini hutoi. Leo umefanyiwa wema, mtu kakununulia ndizi, kesho mtafutie miogo, mnunulie, mpelekee. Kakufanyia wema, kakununulia hiki, kesho nao mfanyie wema, ima ule ule au mwingine mfano wa ule au ziada, ili muwe sawa. La sivyo ukawa ni kupokea wema tu basi, lakini hutoi, utakuwa ni dhalili mbele yake. Hata haki akikosea yule bwana utashindwa kumkataza, utamuonea haya kwa kuwa wewe unapokea tu. Alyadu lulia khairun min alyadi sufla. Mtume anasema mkono wa juu wa kutoa ni bora kuliko mkono wa kupokea tu. Usibaki wewe ni mpokeaji, na wewe toa ili mulingane. Hawezi kukusema kwa kuwa na yeye anapokea kutoka kwako, mnakuwa mko sawa, hakuna mdhalili hapo. Hata kama ni tajiri, toa, hawezi kataa. Toa ulichonacho ili muwe sawa. Fa in lam tajidu ma tukafiunahu, mkikosa cha kumlipa wema wake, huna cha kutoa, basi fadi'u la, muombeeni dua kwa ule wema, hatta tarau annakum qad kafatumuhu, mpaka muhakikishe muone yakini, bighalabati dhann, kwa dhana kubwa kwamba nyie kwa dua uliyomuombea umemtosheleza na ule wema aliyokutendea. Usibaki hivyo. Kuna watu hawana hata shukrani, wanakuwa ni wabakhili hata wa shukrani, kusema asante, Allah akulipe kheri, kwa sababu huna cha kumpa, lakini ukipata, hebu na wewe toa na yeye apokee kutoka kwako. Astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Faqad daraba nabiyuna sallallahu alayhi wasallam mathala fil ma'rufi bishay'in haqirin 'inda kathirin minan nas, wa hadharana alla nahtaqirahu li'annahu min al-ibada. Hakika mtume wetu sallallahu alayhi wasallam amepigilia mfano katika wema kwa jambo dogo lenye kudharaulika mbele ya wengi katika watu, na akatuhimiza akatutahadharisha tusije tukadharau wema huo hata kama ni kidogo kiasi hiko, kwa kuwa wema ni ibada na hakuna ibada yenye kudharaulika mbele ya Allah. Hujui ni jambo gani Allah atakuingiza nalo peponi. Usidharau katika wema chochote. Ndio maana Mtume akatukataza hilo. Angalia hadithi aliyoitaja al-Imam Muslim rahimahullah, hadithi ya Abi Dharr radhiyallahu anhu qala qala li Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Abu Dharr anasema ameniambia mimi Mtume sallallahu alayhi wasallam, la tahqiranna min al-ma'ruf shay'a walau an talqa akhaka biwajhin talqin. La tahqiranna min al-ma'ruf shay'a, usije ukadharau katika wema chochote.
Usije ukadharau. Walau an talqa akhaka, hata kama ni kukutana na ndugu yako, biwajhin talq, kwa uso wa bashasha wa kutabasamu, umkunjulie uso, huo ni wema, usije ukaudharau. Na watu wengi wanadharau jambo hili. Unakutana na Muislamu, unasalimiana naye, lakini anavyokuangalia, anavyokutazama kana kwamba mmegombana, au una deni labda anakudai na hauna, umekutana naye tu anajifanya yuko bize, wanapeana mawazo ya kijinga. Kwa mwanaume unatakiwa uwe na sura ngumu, sio kuwa sura laini laini uchekechekea watu. Uwe na sura ngumu mwanaume. La, kwa Muislamu mwenzio funguka, kwani mna ugomvi? Huu ni wema, unaudharau. Shetani anakuchezea, fayudayyi alaika hadha alma'ruf, anakupotezea thawabu ya wema kama huu. Huna mali ya kumpa Muislamu mwenzio, hata kukunjua uso tu umeshindwa. Ukatabasamu akasikia amani kwenye kifua chake, ukatanguliza wema huu, ukafanya hivyo, wallah, kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, kwamba huyu Muislamu nimeangalia naye nikamkunjulia uso, wallahi ujira wako utaukuta kwa Allah tabaraka wa taala. Rubba amalin saghirin yukabbiruhu niyya, wanasema masalaf, pengine tendo dogo, nia ikhlasi uliokuwa nayo ikalikuza mbele Allah ikawa ni kubwa, ukashangaa unalipwa thawabu nyingi kutokana na kile ambacho umekitanguliza lillahi rabbil alamin, kwa kuwa ni wema, ni ibada. Tabasamu, mfungulie Muislamu mwenzako uso, usimkazie uso, ni Muislamu mwenzio. La, bali tunatakikana sisi Waislamu tupendane, tufanyiane wema, na mtu akikufanyia wema mrejeshee wema ule. Falnahris ibadallah an nakuna ahlan lilma'ruf fi dunya linakuna ahlan lilma'ruf fi al-akhirah. Tujitahidi tuwe ni watu wa kufanya mema, ya kuwatendea wenzetu wema kwa kadri ya uwezo wetu duniani, ili tulipwe wema na Allah tabaraka wa taala. Qala Allah, hal jazaa'u al-ihsani illa al-ihsan, hakuna malipo ya wema unaofanywa hapa duniani, ima wema unaofanya baina yako wewe na Allah katika ibada, au wema unaowafanyia waja wa Allah, hakuna malipo illa lihsan, isipokuwa ni wema, Allah akulipe mema. Ndivyo akasema Allah, lilladhina ahsanu lhusna wa ziyada, watapata wale wenye kufanya mambo mema husna, watapata pepo wanalipwa, wa ziada, na watapata ziada. Allah anatoa ziada ya kumuona, utapata ziada peponi ya kumuona Allah tabaraka wa taala, ya kuona uso wa Allah tabaraka wa taala. Kuna kubwa zaidi ya hili? Hakuna. Lafanywa kwa wema, fanya wema. Falnahris, tupupie enyi waja wa Allah kufanya mema, ili tuwe ni watu wa kulipwa mema mbele ya Allah tabaraka wa taala. Fakad akhraja al-Imam al-Bukhari fi kitabihi Sahih al-Mufrad. Imam al-Bukhari ametaja hadithi katika Sahih al-Mufrad, akaisahihisha al-Allama al-Albani fi sahiha, hadithi ya sahaba mtukufu Qabisa ibn Burma al-Asadi radhiyallahu anhu qal, anasema kuntu inda an-nabi, angalia kisa hichi, kuntu inda an-nabii sallallahu alayhi wasallam fasamituhu yaqulu, mimi nilikuwa kwa mtume sallallahu alayhi wasallam nikamsikia mtume akisema, ahlul ma'rufi fi dunya hum ahlul ma'rufi fil akhirah wa ahlul munkari fi dunya hum ahlul munkari fil akhirah. Nimemsikia mtume akisema ahlul ma'rufi fi dunya, wale wenye kufanya mema wema duniani, hum wao ahlul ma'rufi fil akhirah, ndio wenye kulipwa mema huko akhira na sio vinginevyo. Wa ahlul munkari fi dunya, na wenye kufanya mambo maovu na mambo ya munkari hapa duniani kuwafanyia waja wa Allah, hum hao hao ahlul munkari fil akhirah, ndio wenye kulipwa mambo maovu, wenye kulipwa shari kutokana na yale waliofanya huko akhira. Faltakhtar, ikhtar ya ibadallah, hebu chagua mja wa Allah, unataka uwe upande upi, kisha fanya maamuzi hapa hapa duniani. Ukifanya mema utalipwa mema. Faman ya'mal mithqala dharra khairan yara, Allah anasema basi yule mwenye kufanya tendo dogo Kwa kadri ya punje ndogo sana, ikiwa ni la kheri, yarahu, ataiona kheri hiyo, atalipwa kheri. Waman ya'mal mithqala dharratin, na yule atakayefanya tendo hata dogo kiasi gani, la kiwango kidogo sana, mithali ya punje, ikiwa ni la shari, yarahu sharran yarahu, kama ni la shari ataiona shari yake. Fanasalullah jalla wa ala bimannihi wa karamihi wajudihi wa ihsanihi wa tawfiqihi an yaj'alana mimman yastami'u alqawla fayattabi'u ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم وسلم وبارك على عبدك ورسولك نبينا Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم.